Enzi zake akipiga soka katika klabu ya Auxerre kule nchini Ufaransa, alitesa kweli na alituwakilisha vizuri. Ndio maana nafikiri miezi mitatu iliyopita tulikuwa na Oliech studio na akanambia, Bahaji, mimi natafuta nafasi ambayo inaweza kuza talanta na kuzipatia nafasi washamiri kwa siku za baadaye kama nilivyong'aa mimi. Ndiposa leo nimekuja katika ligi yake, iko katika ngarambe za nusu fainali, na dimba linaloendelea hapa ni timu ile ya Mashimoni dhidi ya Bundes, na mpaka hivi sasa kipindi cha kwanza ni 0-0 na ni mechi ya nusu fainali. Kwanza kabisa ningependa kumkaribisha Denis Oliech, hakuna asimfahamu hapa nchini Kenya. Atuelezee. Naam, bwana Oliech, nimefika kama nilivyokuahidi ya kwamba tutakuwa pamoja uwanjani. Nimefurahi ya kwamba hatimaye umepata nafasi ya kukuza talent haswa za vijana. Unazungumziaje ligi yako na huu mpango wako?
Kwanza asanti kwa KTN ni kwa kufika hapa. Unajua it's been long since TV yote ifike hapa. Nimekuwa nikishiriki kwa hii uwanja for more than 20 years na sijawahi ona any station yote imefika hapa, so asante sana asante sana kwa ni KTN, ninashukuru kwanza, thanks so much for coming. Hata watu wajaiona ni TV kama hiyo imekuja hapa, asanti. So ninashukuru Mozzart, sponsor wetu. Tulikuwa na 32 teams, so tuko semifinali na third and fourth itachezwa Friday, final itachezwa Sunday. So ninashukuru tena Mozzart, the main sponsor, na tournament imekuwa vizuri. COVID rules watu wameweka, lakini ni tutaweka mo itakuwa strong. So na watu ni wamefurahia sana cause unajua hii tournament ilikuwa ni watu wasikuwe out of watu wasiende vitu za ukora, hizo vitu ya drugs. So ndo kwa maana.
Zuia hapo Oliech, tutazungumza, iko ni kionjo tu, lakini leo tuko hapa mpaka mwisho jomba. Na mshabiki wangu uko wapi Kenya? Unatazama kutoka wapi? Leo tuko hapa tunatafuta talent ambazo zitamrithi Denis Oliech, lakini kwanza kabisa tupate kimbwanga cha siku show Zilzala Viwanjani. Ni wakati wa kupiga mstari chini yake,
He wants to beat everybody. You know no, but you know what?
I bet he does, he though.
The typical one where you know you're in training, he gets fouled, right? So they don't call the foul on him. You know how it goes. No foul. You know, I won't say what I want. You know what I say.
Yeah. We get the feeling.
You know, whatever. Next thing you know, he will go and ask the keeper to give him the ball and run past everyone and score. Then you will get the ball to try to play again. He will take it from you wherever you are and score again. And until he gets a bit more relaxed.
Yeah. Yeah.
So then you end up losing the game. I've never seen that before.
na ni sauti ya Thierry Henry alipoulizwa kuhusiana na Lionel Messi wakati wake alipokuwa anacheza katika klabu cha Barcelona, anasema kwenye mazoezi Messi alikuwa akiwachenga wote na kufunga magoli. Ndio kimbwanga cha siku. Lakini kwanza, shabiki wangu, bila wewe sioni raha. Kwa hivyo nataka kuchukua kauli yako. Je, ungetaka timu yako imsajili mchezaji gani barani Ulaya? Ungetamani klabu unachoshabikia kimsajili mchezaji yupi? Zungumza nami rafiki kupitia kwa 22155. Ukipenda jiachilie kule kwa Twitter @BahajiAhmed, @HassanJuma, hashtag Zilizala Viwanjani. Leo tuko Ngong mjomba, tuko na Oliech na ligi yake akisaka talent za siku za baadaye. Alafu kwa ufupi ni kwamba sasa hivi mechi inayoendelea ni mechi kati ya Bundes dhidi ya Mashimoni, na Bundes wamevaa jezi za rangi nyeupe pepepe, alafu na hawa Mashimoni FC wamevaa jezi hizi za rangi ya orange, na ni mechi ambayo semifinali kipindi cha kwanza, na tazama namna mambo yalivyokuwa. Kumbuka kulikuwa na nusu fainali ya kwanza ilichezwa pale mwendo wa mchana, na FIFA Best ilikuwa inacheza dhidi ya DN Hot Stars, na FIFA Best, amini usiamini, wamefuzu katika fainali baada ya kumtandika Hot Stars bao moja komboa ufe. Bao lile lilipachikwa wavuni na bwana mmoja mkali anayefahamika kama Anthony Kimani, na kwa hivyo FIFA Best wako fainali, wanamsubiri mshindi katika nusu fainali hii ambayo ni Bundes dhidi ya Mashimoni FC. Na labda turejee tena kwake Oliech kabla kuendelea na taarifa. Oliech, mpaka hatua ya nusu fainali, wewe je, umeridhishwa na zile talent ambazo mlikuwa mnazitafuta? Umeona vipaji?
Talent ziko, pole, usijali, ni makelele, ni ya mafan, but talent imekuwa, but the more unaenda semifinal ndio tunaweza kupata watu wa nini Premier League. Before ilikuwa ngumu, but the more quarter semifinal ndio at least ni tunapata wale wachezaji wakubwa wakubwa wa Mathare ni wa Tusker. So for me ningeweza penda hii tournament iweke deck, hata next time tuweke pia tournament ni ya wanawake pia tuwape chance. But sasa mimi ile kitu ninaweza penda, in case maybe nichukue ni federation after 4 years, nitafanya mpira yetu iende World Cup.
Umemsikia mwenyewe Oliech anasema bwana, wacheni udhia kando, mkimpa nafasi hata baadaye atahakikisha na suka na kuimarisha soka hapa nchini Kenya. Mambo mazuri kweli kweli kutoka kwake na Hamna. Haya, sawa sawa. Na sasa wala usijali shabiki wangu, ndivyo mambo yalivyo uwanjani, au vipi? Twende tukaangalia hivi sasa. Pia naarifiwa kwamba zile ratiba za timu ya taifa soka Harambee Stars zimetolewa, watakuwa wanashiriki katika zile mechi ambazo ni kusaka mchujo wa AFCON pamoja na kombe la dunia, na watakuwa Kenya anacheza dhidi ya Uganda, itakuwa Septemba tarehe 2 uga wa Kasarani. Alafu Rwanda watacheza na Kenya katika mechi ya pili Septemba tarehe 7 kule Kigali. Kisha Kenya itacheza dhidi ya Mali Oktoba huko Bamako. Alafu tena vile vile tumewekwa na Mali, tutakuwa tunacheza nao Oktoba hapa Nairobi. Kenya pia tumewekwa na Uganda katika mwezi ule wa Novemba, itakuwa tunacheza Kampala. Alafu vile vile tutakuwa tuna mechi dhidi ya Rwanda Novemba Nairobi. Na hii ndio ratiba ile ambayo ya timu ya soka ya Harambee Stars katika mchujo. Je, tutafanya vizuri? Na sasa kwa sasa nataka tuangazie pia jana. Na haya tunakwenda moja kwa moja. Naam, safi sana. Na kwa sasa nataka tukuangazie jana, mfalme nguli kigogo yule wa riadha duniani hasa za masafa marefu Eliud Kipchoge aliwasili nchini Kenya, aliwasili katika uwanja wa Jomo Kenyatta kutoka kule Tokyo Olympic na tulimpokea. Je, alikuwa na yapi ya kusema baada ya kushinda taji lile la Olimpiki kulihifadhi mwaka 2016 na hivi juzi 2020? Je, Eliud Kipchoge ana hisia gani na ana mpango gani siku zijazo katika mashindano hayo ya marathon, kwa sababu amefanya makubwa na kuhifadhi lile taji? Tumsikilize.
I have a huge plan to inspire the youth. Yes. And to inspire everybody in this world, and to inspire Kenyans, and to make running the Kenyan lifestyle. I want to actually tell those people, those young people, that to respect the sport, treat the sport as a profession, make that sport actually, you know, running is where freedom is. There is not a profession whereby you have freedom, but when you are running, you are actually enjoying, and you have the freedom in that sense. So I want to tell people, the young people, to please concentrate, be self-disciplined, and above all, respect the sport and make the sport a real profession. I think I'll put more of my time on resting, and you know there's a lot of opportunities in the whole world. I'll try to inspire even other people through modeling, through other things apart from running, before I resume training.
Naam, Eliud Kipchoge amekimbia zaidi ya marathon 8, ameshinda mashindano tofauti ya dunia, ametamba katika kila anga. Hivi sasa dunia nzima katika marathon wanamwamini kwamba yeye ni bora wa muda wote. Je, kuna mpango labda wa kwenda kustaafu kutoka hapo aliposhinda mashindano Olimpiki? Mbele anapanga nini? Hebu tumsikilize mwenyewe.
You know, I'm an African and I'm a Kenyan, and we only chase one rabbit at a time. If we chase two, it will go away. So I was chasing the rabbit, that's Olympics. So give me one more month, and then I will actually update you what will be happening. Let us respect our values, our norms, and our beliefs. When you are planning for your first ticket, when your wife delivered the first one, did you plan for the next one immediately? No. That's how Olympics is. We plan what to do.
Na amini usiamini, shabiki wangu, ni kwamba hivi sasa timu ya Bundes FC imepata bao la kuwaweka kifua mbele katika semi finali hii kutoka uwanja huu hapa Ngong, na bao lile limefungwa katika dakika 38. Kwa hivyo watakuwa wanaongoza kwa goli 1-0, Mashimoni FC 0, alafu timu ya Bundes FC 1-0. Kumbuka ni nusu fainali ya ligi ya Denis Oliech kutoka hapa Ngong. Na kama tulivyozungumza na bwana huyu Eliud Kipchoge, hebu turejee tena. Watu walitegemea amalize wa kwanza, wa pili, wa tatu na wenzake wa Kenya, lakini wenzake walishindwa na kina Abdi Gueye. Je, yeye anazungumziaje ile partnership katika matokeo yale? Aliridhika kwamba yeye peke yake ndo alishinda ama ilikuwaje?
In life, there is the winner and there is a loser. In life, there is number one and number two and number three. That's in life of sport. So if you participate, all of us, there is no, if there are 100 people, then there is number one to number 100. So if you want to enjoy the sport, you accept the outcome and move on.
Haya, kauli ya mwisho sasa ya Eliud Kipchoge. Alikimbia marathon ile ya Tokyo kwa masaa 2 ama saa 2 dakika 8 na sekunde 38. Nakumbuka ule muda wake bora, rekodi ya dunia ilikuwa ni saa 2 na dakika 1. Kwa hivyo hapa amekimbia saa 2 na dakika 8. Umri je, unaanza kumpiga? Ana imani ataweza tena kuvunja rekodi ile ya kukimbia chini ya masaa 2? Tusikie kauli yake.
Niliridhishwa na muda. Kukimbia kwa Olimpiki si muda, lakini kukimbia ni to run in Olympics is participation. It's about humanity. So it's about winning and showing the world that we are human beings and we can win. It's not about time. It's not about how fast or how slow you are, but that you participate. That's how Olympics is.
Haya, sasa tumemsikia Eliud Kipchoge akitoa kauli yake, na wengine wanasema kwamba hakuridhika kutokana na mapokezi. Amefanya makubwa, lakini alipofika katika uwanja wa kimataifa Jomo Kenyatta hakuna hata shangwe, hakuna hata shamra shamra. Kwani Kenya hatuthamini wanariadha wetu manguli? Lakini labda sababu zimetolewa na wizara kwamba ilikuwa ni usiku na masuala ya kafyu. Eliud Kipchoge hakuridhika ama ameridhika, hakulizungumzia hilo, lakini hata hivyo tuacha. Narudi kwa Oliech na waandalizi wa ligi hii. Tutakuwa pia tunazungumza na makocha wa hizi timu pamoja na manahodha. Oliech, nimekutolea ile ratiba ya timu Harambee Stars, zile mechi ambazo zinakuja za qualifiers. Ha? Kikosi chetu nakiamini kwamba je, miaka inayokuja tutafuzu kombe la dunia ama tena AFCON?
Kwa mimi the most important thing ni tuko na game ya kwanza inachezwa Kenya na Uganda. Hiyo ndo kitu ilitufanya last time hatukwenda Cup of Nation, hatuku ni qualify cause tulidraw home hapa Comoros 1-1. Hiyo ndo kitu bora. So hii time naomba Ghost Mulee tusijaribu kudraw game ya kwanza, tushinde game ya kwanza, hizo ni point 3. Twende Rwanda. Rwanda huwezi compare, okay, hii ni football huwezi sema, but sisi tuko mbele ya Rwanda ranking. So tukishinda Rwanda tuko 6, tuna need draw, tuko ndani. Sasa ni nini ingine tena ni wanataka?
Na ungependa kikosi kitumiwe cha wachezaji wa hapa nchini ama unataka tuchanganye kama kawaida yetu tuna wachezaji hata wa nje?
Kikosi ni kuchanganya, but ukileta ule ni professional wa nje lazima kuwe anacheza first 11. Ndo kwa maana Ghost ako hapo anaangalia first 11, kila kitu iko kwa mtandao. Kama example ikiita Olunga, watu wanajua Olunga anaanza first 11. Shida maybe ni hao watu wa Sweden, watu wa Norway, maybe huwezi jua kama wanaanza, but uzuri iko kitu inaitwa ni mtandao. So coach anaenda anaangalia kama player anaanza. Kama player anaanza, jua kwa form. Usilete tu player mwenye hata hayuko first 18 atiko zako anacheza ligi ya nje, uache ule wa Kenya. Afadhali tukue na Wakenya wengi but ni professional wale sisi tunajua wanacheza. Ayub Timbe anacheza, Olunga anacheza, Marcelo anacheza, so hao at least unajua. So hivyo ukichangana inakuwa mzuri.
Tutarudi kwa Oliech baadaye baadaye ndio tuendelee na mjadala huu. La kwanza turejee tena studio. Kumbuka ni nusu finali ligi ya Oliech hapa Ngong Road NCC Grounds, na timu hii ya Bundes inaongoza kwa goli 1-0 ikiwa bado ni kipindi kile cha kwanza. Mashimoni FC wananunge. Sasa narejea tena hapa na nataka tuende tena katika masuala ya wale wanariadha wetu waliorejea jana. Murage ndio turejee tena studio.
Haya, Timothy Cheruiyot pia jana tulikuwa naye lakini haijaingia. Wakati inapoingia taarifa hiyo, amezungumzia kupoteza kwake mbio za mita 1500. Amezungumzia kupoteza kwake, ameshindwa na Jakob Ingebrigtsen kutoka Norway, lakini amesema alikuwa na injury, ila wataendelea kupambana kweli na huyo Norway kwa sababu alikuwa amemtawala sana katika mbio za dunia. Nakumbuka shabiki wangu, wewe pia sijui utamu unaopata kutoka wapi. Maoni yako ni yapi? Nimekuuliza, ligi kuu za soka barani Ulaya zinaanza wikendi hii. Kindumbwendumbwe kikali kinategemewa katika ligi za soka kote barani Ulaya kuanzia siku ya Jumamosi. Nimekuuliza na wewe, je, unaona timu gani ile ama ungetaka mchezaji gani asajiliwe na timu yako? Na sasa nitakuwa nasoma jumbe hapa, tuangalie pia wewe unazungumziaje. Nataka tusikie mashabiki wetu pia nao wanasemaje, kwa sababu ligi kuu ya soka nchini England, Serie A, La Liga, Bundesliga wote wanarejea uwanjani kuanzia siku ya Jumamosi. Na je, ni timu gani, mchezaji gani ungetamani asajiliwe? Haya, wacha tuangalie jumbe sasa moja kwa moja kutoka hapa Ngong, ambapo pia tumekuja kumsupport Oliech na ligi yake na saka talanta, timu ambazo zitawakilisha Kenya katika miaka baadaye. Ni shabiki mgeni Job kutoka pale Nambale, natamani sana Man United msajili Harry Kane ama Ronaldo. Alafu Arsenal wamemsajili nani nitakuwa nakwambia baadaye, lakini kuna fununu wanamtaka James Maddison kutoka Leicester City. Na mwingine Moses Ngugi tumesoma Bahaj ni Kasim kutoka pale Garissa, mwambie Oliech aje Garissa, alafu Man City tuko fit. Nitamwambia Oliech anatakiwa Garissa pia. Peoples of Colors, red card the hot nini nini, anasema World Germany hit historia, na kweli sisi Kenya pia tuna muda wetu wa kutamba ni sasa. Niko Garissa, Fazul Blogger, tafadhali mwambie Oliech pia aje. Kwa hivyo mtu wa pili anataka Oliech ende Garissa pia akatembee. Dennis Wanyoike kutoka pale Isli, nataka kuambia mashabiki wa PSG hata kama wamemsajili Messi wasidhani Champions League wataibeba, kwani sisi kama Man City lazima tunyakue kombe hili. Alafu Uhuru ana okay, sawa, naomba taarifa ile ya Timothy Cheruiyot imeiva, ipo studio. Huyu bwana ameshindwa katika mbio za mita 1500 mashindano ya Olimpiki, ameshinda silver, ukipenda fedha, lakini yeye ni bingwa wa dunia. Je, anazungumziaje kupoteza kwake? Nilifanya mahojiano mafupi, yasikilize, alafu tunarejea hapa uwanjani. Naam, kwa sasa shabiki wangu naye mshindi wa fedha katika mbio za mita 1500 kwenye mashindano ya Olimpiki, Timothy Cheruiyot ambaye yeye ndio bingwa wa dunia katika mbio hizo. Naam, hongera sana kwa kupata medali ile ya fedha. Na hebu tueleze mbio zile za mbio 1500 zilikuwa na ugumu gani?
Wacha kwanza nishukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha tumerudi nyumbani. Niko na furaha siku ya leo kwa sababu nimefika home ground na medali. Mbio ya mita 1500 tulianza heats na semis na finali. Mbio haikuwa rahisi sana kama Diamond League. Unajua hii ilikuwa championship, so ilikuwa tunatumia akili, kila mtu anataka kuingia finali. So nilifurahi nilipoingia finali, na finali nilikimbia mzuri, ingawa mwisho mwisho 100 meters ni miguu ilikataa na siku manage kukuwa namba moja, but nashukuru kwa silver.
Ukisema mguu ulikataa, ilikuwa una jeraha ama uchovu?
Miguu ilikuwa imechoka kidogo kwa sababu nilikuwa na hamstring mbeleni miguu yangu ya left, so nilikuwa natumia miguu yangu ya right sana. So after 100 meters nilikuwa nimesikia kwa semis, so ilifika mahali kwa 150 to go nikaanza kusikia yeah. But si injury ile serious. I know I will come back soon.
Tulijifunza nini katika mbio zile za mbio za Olimpiki 1500, wewe na wale wa Kenya wenzako mlioshiriki?
Nimejifunza mengi. Mbio ya championship inataka commitment kwa sababu si rahisi vile, kwa sababu watu wanatoka kwa semis na umejiandaa, watu wanatoka kwa heats na umejiandaa karibu miaka 4, miaka 3, so Inataka commitment, yeah.
Ingebrigtsen yule ambaye alichukua dhahabu ni mwanariadha ambaye umekuwa ukimtawala na kumshinda mwaka mzima huu. Kutoka hapa lazima utakutana naye mbele. Hebu niambie utajipanga vipi kimbinu unapokabiliana naye tena?
Ingebrigtsen ni kijana my compatriot, tumeshindana mara mingi na yeye na huwa anashinda. Najua hiyo siku ilikuwa siku yake ya, hata yeye amefanya kazi, ame train, so alipata tu nikiwa na weakness kidogo ya miguu, so najua tunapatana mbele, bado kuna ligi ya Almasi, tunaenda kupatana finali huko. Yeah.
Medali ya dhahabu ndio ambayo hujaipata katika mashindano ya Olimpiki na haya yamepita. Je, kuna uwezekano wote kukuona tena sisi katika mashindano yanayokuja ya Olimpiki?
Yeah, niko na imani sana na niko na imani na training yangu na najua next year tuko na World Championship, alafu baada ya miaka 3 tutakuwa tena na Olympic. So najiandaa mzuri tena nitakuwa Olympic.
Wakenya na waambiaji waliokuwa wakikusubiri na walikuwa wakifuatilia katika mbio hizo kwenye mashindano ya Olimpiki?
Nataka niwashukuru Wakenya wenzangu wametuombea, wametusupport na watarajie mengi mzuri yenye inakuja mbeleni.
Taongee basi.
Kwa mpigo zaidi shabiki wangu popote pale unapotazama huu tamu, tunakuja kuleta uhalisia uwanjani. Niliahidi kwamba tutakuza talent. Tumeshirikiana na Oliech na ligi yake imefika semi finali na tuko hapa NCC Grounds Ngong Road, na sasa tunataka tuzungumze na mashabiki bwana. Unajua soka bila mashabiki halina utamu, na baadhi ya nchi zimeanza kuruhusu mashabiki. Je, wanahisi vipi baada ya Oliech kuja kuwaletea ligi hii? Rafiki yangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Derek. Naitwa Derek Chesoni. Mimi nafurahia sana. Denis Oliech anajali vijana vizuri sana.
Okay.
Ametuletea ligi.
Na talent hapa unaona zimepatikana.
Talent zimepatikana. Kosa kuwa kwa timu ya Kenya wanaangusha Kenya.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa?
FIFA ni best.
FIFA best.
FIFA ni best.
Umeingia finali.
Ai, si kwani ni kesho?
Haya, mwingine akuje, mwingine akuje.
Ai, sijamaliza.
Songea.
Nimesonga.
No mimi.
Ai.
Unaitwa nani bro?
FIFA best, mimi naitwa Steve. FIFA best imeingia finali.
Unaonaje vijana wamepata fursa hii sasa ya kutalanta kuonekana?
Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Kwani FIFA best ndio timu kubwa ama aje?
Okay, haya mwingine akuje.
FIFA best ndio timu kubwa.
Haya bro, njoo hapa. Unaitwa nani na wewe?
Mimi naitwa Hassan Rama.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
FIFA ni best.
FIFA best.
FIFA kabisa.
Mtatoboa dhidi ya hii timu ya Bundes.
Tushatoboa, tunangoja tu hapa, tunangoja finali.
Sawa sawa. Okay. Halo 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 halo. Kipindi unatazama Zilzala Viwanjani kutoka hapa uga wa Ngong Road, tuna piga stari chini yake.
Ari chini yake, kwani ni kesho?
Tutarejea. Fit fit fit.